Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur TV. Naam, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV. Na katika kipindi chetu cha leo cha Je, Tunawakumbuka, tumeweza kupata bahati ya kufika Kawe Mizimuni ambapo tumekutana na Bi Asha Saidi. Asha Saidi ana matatizo mbalimbali, ana shida ambazo zinahitaji mimi na wewe mtazamaji tuweze kumsaidia. Moja ya changamoto ambayo anakutana nayo Bi Asha Saidi, kwanza ni mlemavu wa mguu, atatueleza ilikuwaje mpaka akapata ulemavu wa mguu. Lakini pia Bi Asha Saidi anasumbuliwa na tatizo la kutokupata haja kubwa katika njia yake rasmi, na hivyo kupelekea kufanyia operation katika ubavu wake mmoja ili aweze kupata huduma hiyo ya haja kubwa. Lakini kwa sasa Bi Asha Saidi amepatwa na tatizo jingine jipya ambalo ni tatizo la figo. Figo zake zinaonekana kufeli na hivyo zinahitaji kubadilishwa. Mimi na wewe mtazamaji ndio ambayo tunaweza tukamsaidia Bi Asha Saidi kupata huduma hizi zote tatu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, aweze kufanya majukumu yake kama mimi na wewe mtazamaji wangu wa An-Nuur Online TV. Je, figo hizi zinagharimu kiasi gani? Anatakiwa kwenda wapi? Tutaungana naye hapa Bi Asha Saidi atuelezee historia yake kwa ufupi na yale yote ambayo yanamsibu. Ungana nami katika kipindi hiki cha Je, Tunawakumbuka mwanzo hadi mwisho. Mimi ni mtangazaji wako Akram Tesua. Karibu ungana nami, asanteni. Naam, hebu jitambulishe kwa watazamaji na utupe historia yako kwa ufupi.
Kwa jina naitwa Asha Saidi Munde, mkazi wa Kawe Mzimuni. Mimi ni binti na miaka 19. Mimi ni binti mwenye ulemavu. Nilizaliwa sina sehemu ya haja kubwa na mguu ulikuwa umejikunja nyuma ya makalio. Ilipofika 2007 nikabahatika nikapata mfadhili, nikaenda Ulaya kutibiwa. Nilipofika kule walijaribu kuonyesha mguu ukawa huna nguvu na ulikuwa mfupi, wakaamua ukate nipe mguu wa bandia. Sehemu ya haja kubwa walijaribu kurudishia chini ikawa imeshindikana, wakabidi wanirudishie ubavuni, wakasema tena kile kizuizi cha kusema kama wenzangu wanavyosema wanataka kwenda chooni, sasa hivi choo kimewabana, mimi nilikuwa sina. Kwa wakaamua waniwekee ubavuni, ambapo kuna kifaa natumia kinaitwa colostomy bag, kimoja kinauzwa shilingi 20,000, ila kwa sasa natumia kitambaa kwa sababu hela sina kununua hiko kifaa. Ila kwa sasa hivi nasumbuliwa na figo. Nilizaliwa na figo moja ndio hiyo imefeli. Tulipoenda Muhimbili wamesema kupandikiza figo milioni 30, wamesema kusafisha haisaidii kitu chochote.
Umesema vifaa kwa sasa huna gharama. Vifaa hivi vinapatikana wapi na vinapatikana kwa gharama ya shilingi ngapi?
Kimoja kinauzwa shilingi 20,000, kinapatikana Kariakoo.
Naam, na kwa siku unatumia vifaa vingapi?
Inategemea kwa sababu kile kinatumia gundi. Kwa siku naweza nikavaa, kama kipindi cha joto naweza nikavaa viwili hadi vitatu. Kama kipindi cha baridi naweza nikavaa kimoja hiko mpaka asubuhi, labda kesho ndio nikabadilisha.
Na katika hali ya kawaida changamoto gani ambazo unakutana nazo katika maisha yako?
Ni hivyo vifaa ndio napata navyo tabu, kwa sababu sasa hivi natumia kitambaa, nikichafuka inabidi nivue nifue, ndio kinanipa tabu kila mara kufua.
Naam, hebu tuende katika tatizo jipya ambalo umeweza kugundulika nalo kwa sasa, tatizo la figo. Lilianza vipi? Hebu tupe historia yake kwa ufupi.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kila mara, tumbo lilikuwa linaniuma, saa ingine nikiamka uso umejaa, mguu. Mama alikuwa hajagundua, akanipeleka tu hospitali, anachoma tu sindano ya kuzuia maumivu basi. Nilivyoenda hospitali mwaka huu, maana tumbo lilikuwa linaniuma, nikaenda pale TMJ ndo akaniambia kama figo yangu imefeli.
Na tiba yake umeambiwa ni kiasi gani na inapatikana wapi?
Inapatikana Muhimbili, ndo ameniambia milioni 30.
Mpaka sasa umefanya jitihada gani ili kuweza kuona kwamba hizi milioni 30 zinapatikana?
Ndo kama hivi napita kuomba msaada kwa watu, ila bado sijabahatika kupata msaada.
Labda katika familia hii kuna mtu yote ambaye anawasapoti katika mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika humu ndani ukiwa na mama yako?
Hapana, hakuna.
Mama anafanya shughuli gani?
Mama hana kazi, alikuwa anasuka ila kwa sasa hivi kaacha kusuka kwa sababu mimi naumwa.
Kupata msaada, kuna mdada alinitangaza anaitwa Lestuta, ila kwa sasa hivi watu wanisaidii, naona wamerudi nyuma kidogo, ila dada Lestuta ananisaidia kwa shida ndogo ndogo. Hapa nipo na mama na mjomba wangu, ila kwa sasa hivi hayupo, na bibi yangu. Baba hayupo.
Hebu tuambie baba yuko wapi?
Baba hayupo, baba yupo Mwanza,
Yuko Mwanza. Anajua matatizo ambayo mnayapitia?
hajui.
Anajua. Vipi msaada wake kwake ukoje?
Ndio hivyo ananipa, lakini sio kwa wakati, yani anapojisikia yeye.
Changamoto kubwa ni nini?
Matibabu ndio changamoto kubwa, sababu gharama inaweza kana hospitali labda naandikiwa kipimo, afu mama anakuwa na hela. Kama hapa ninavyoenda kusafishwa kwa siku moja 280,000, kwa wiki naenda mara tatu, kila ninapoenda natakiwa niende na hiyo hela.
Baba ana changamoto gani ambayo inasababisha labda asiweze kukupa mahitaji yao kwa wakati? Unaweza ukafahamu?
Siwezi jua kwa sababu nikimtafuta ndio hivyo, kuna majibu ambayo ananipa sio mazuri.
Una muda gani hujakutana na baba?
Yaani toka alikuja mwaka juzi ndio nilivyomuona, sijamuona tena. Toka nimezaliwa naishi na mama.
Labda turidhike na hicho ambacho ameweza kuzungumza. Tutaungana na mama yake mzazi aweze kutueleza kinagaubaga baba yuko wapi, kwa nini yuko peke yake na mtoto tu, lakini pia huduma ya mahitaji mbalimbali ambayo anamhitaji mgonjwa huyu anakidhi kiasi gani au anapata kwa wakati kwa namna gani. Ungana nami tuweze kuungana na Mama Husna. Naam, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, huyo ambaye umetoka kumsikia ni Bi Asha Saidi ambaye ameweza kuelezea yale ambayo yanamsibu kutokana na matatizo alionayo. Tuweze kuungana na mama yake Asha Saidi atueleze, je, matibabu haya matibabu ambayo anayapitia Asha Saidi yanamgharimu kiasi gani? Lakini pia atueleze, je, baba yake Asha Saidi yu wapi? Na kama yupo anamsaidia katika nini katika kuhakikisha kwamba anapata matibabu stahiki kwa mwanaye ambaye ni Asha Saidi ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Mama yake hapa atatueleza, je, kuna changamoto yote ambayo anapitia kutokana na kukaa mbali na mumewe huyo ambaye ni baba Asha Saidi. Mama Asha, karibu ungana nasi katika kipindi hiki cha Je, Tunawakumbuka. Hii ni An-Nuur Online TV. Na mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tunajaribu kutaja namba za mamake mzazi na Aisha Saidi ili kwa yeyote ambaye ataguswa na tatizo ambalo analo Bi Asha Saidi basi aweze kuwasiliana na mama yake, aidha kwa kumpa pole, kwa kumtembelea nyumbani kwao hapa Kawe Mizimuni, lakini pia kwa yeyote ambaye ana kiasi cha mchango ambacho Allah Tabaraka wa Taala ameweza kumjalia aweze kutuma katika namba hizo ambazo zinapita katika runinga yako. Mama mzazi namba yake ya simu ni 0719 94 25 61 au 0753 40 34 86 au 0689 61 64 52. Jina ambalo litakuja kutokea katika namba hizi kama utakuwa unatuma pesa katika mitandao ya simu ni Stumai Athumani. Gharama zinazohitajika kwa ajili ya matibabu pamoja na vifaa vya kimatibabu kwa Bi Asha Saidi ni Colostrum bag ambayo kwa siku anatumia begi moja ambalo ni sawa na shilingi 20,000, na kwa siku anaweza akatumia mabegi matatu ambayo ni sawa na 20,000 mara tatu, hiyo ni shilingi 60,000. Lakini pia anahitaji mguu wa bandia ambapo kwa sasa anatembelea magongo, mguu wake mmoja umechoka na hivyo Kutokukidhi vigezo vya kuweza kutumia. Mguu huo ni shilingi milioni 2,500,000. Lakini pia Bi Asha Saidi kutokana na tatizo la figo ambalo linamsibu anahitajika kubadilishwa figo ambayo imeathirika, zinahitajika shilingi milioni 30. Mtazamaji, kutoa si utajiri. Leo ni yeye, kesho ni mimi na wewe. Ulichonacho basi msaidie Bi Asha Saidi ili aweze kuishi katika hali ya kawaida na ajihisi faraja, aondokane na madhila ambayo yanamsibu. Kutoka Kawe Mizimuni jijini Dar es Salaam, kipindi ni Je, Tunamkumbuka, na hii ni An-Nuur Online TV. Mtangazaji wako ni mimi Akram Tesua, nyuma ya kamera yupo dada Husna Mawala, binti Misi Blogo. Naam, mtazamaji usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare katika chaneli yetu pendwa ya An-Nuur Online TV. Alamsiki.